Nation. Hii ni NTV Jioni na Kaltun Jama.
Karibu mtazamaji, mkalimani wetu wa lugha ya ishara jioni hii ni Flora Atieno. Wauguzi katika sekta ya umma nchini wametoa ilani ya kufanya mgomo kuanzia tarehe 10 Agosti, wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi mitatu. Aidha, wameitaka serikali kutengeza ama kutekeleza nyongeza marupurupu yao yanayohusiana na hatari inayowakabili kazini kutoka shilingi 3,800 hadi shilingi 20,000 kutokana na janga la COVID-19. Wakati huo huo, muungano wa madaktari nchini KMA umeelezea wasiwasi wake kuwa wahudumu watakaopoteza maisha sababu ya korona hawatalipwa fidia.
Muungano wa wauguzi nchini umeilaumu serikali kwa kuchelewesha malipo yao ya kipindi cha miezi mitatu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako, wauguzi wametamaushwa na kiwango cha chini cha marupurupu yanayoambatana na hatari inayokabili kazini.
The Senate should put in mind that nurses are demanding a risk allowance of Kenya shillings 20,000 to be introduced in their payslips permanently. That we together with our all health workers and other county public servants will bring this country to her knees on Monday the 10th of August 2020 if these issues are not addressed.
Ilani hii ya mgomo inatolewa wakati ambapo taifa linakabiliana na ongezeko la visa vya maambukizi ya korona ambavyo tayari vimeathiri utoaji wa huduma katika vituo vya afya. Tayari vituo hivi vimeathirika kutokana na upungufu wa wahudumu wa afya baada ya baadhi kuambukizwa na wengine kwenda karantini. Kwa mujibu wa muungano wa madaktari nchini, kucheleweshwa kwa malipo kuna athari katika utoaji huduma hospitalini.
Affected the morale of healthcare workers because you are there serving the public, but you're not able to actually take care of your family back at home. And in instances where some counties are lacking quality PPEs, then you have to procure them, and they're very expensive for you as to protect yourself and protect your family. So I think we are going to have a meeting with the different stakeholders and the government, Council of Governors, to ensure that these workers who are actually our frontline soldiers are well taken care of.
Wahudumu wa afya pia wameonyesha wasiwasi wao kuhusu mchakato wa kulipwa fidia na mashirika ya bima ya afya.
The issue of compensation and insurance in case a doctor or a nurse or the other key workers actually lose their life while providing service. You know, just the other day we lost one of our colleagues. And you see these children that you are leaving behind, the family and those dependents, we need to have a robust insurance scheme to actually protect the healthcare workers in case of demise in the line of duty. And this is something that has been implemented in the other essential workers. I know in the army, in the police force, this is done. And I think it's time we really sit down and implement that for the healthcare workers, so that we can have, we go working knowing that you're giving our all for our country. But in case, in an unfortunate case, we lose our lives, then we know that the people we have left behind then will be taken care of by the government.
We demand with immediate effect the reinstatement of National Health Insurance Comprehensive Civil Servant Medical Scheme that we have been told it has been stopped.